KTN.
Kupoteza kwa mifugo wakati wa ukame huenda likawa jambo lililopitwa na wakati kufikia hivi karibuni kutokana na mpango wa serikali wa kuanzisha mfumo wa hifadhi ya malisho ya mifugo kwa misingi ya kata. Akizungumza wakati wa mkutano wa wadau katika kambi ya NYS ya Bura huko Garissa, mshauri wa kitaifa wa rais kuhusu usalama wa chakula katika afisi ya rais, Dominic Menjo, alisema mpango huo unalenga kuhifadhi malisho ya kutosha wakati wa msimu wa mvua ambayo yatatumiwa na wafugaji kwa gharama nafuu wakati wa kiangazi. Wadau wanasema ushirikiano kati ya serikali na sekta binafsi utaimarisha uzalishaji katika ufugaji wa mifugo iwapo mpango huo utatekelezwa kwa msingi wa kata kama ulivyopangwa ili kuhakikisha unawajumuisha wote.
Where animals get enough feed during the rains and then they die during the dry spell is being addressed. And we need to do for this cluster about half a million acres.
The farm has embarked on a conservation agriculture model of farming, where about that we don't till our lands, but we normally ensure that our land are maintained through minimum tillage.
We need, especially from government, to support farmers by using this kind of systems. Each government has a budget and they have some money for to increasing the level of people income.
Where there is demand, there is business. It means we have a business case which is now demand driven, and we'll also be thinking about outgrowing.